Acheni kuzingua, mnajua. Hivi inawezekana vipi nije na mwanamke wangu hapa alafu mseme kwamba kuna mtu mwingine kalipia? Kama mmeamua kutoa ofa, semeni tumetoa ofa. Wewe kuweza kwamba kumlipia mtu mwingine aende akalale na mtu mwingine? Chukua pesa yako.
Kaka samahani, ushalipiwa. Chukua funguo. Room namba 4 kule juu.
Baby, unawaelewa?
Kwa hiyo kumbe una mwanamke wako mwingine.
Baby. Huyu mwanamke wangu mwingine anatoka wapi? Mimi na wewe tumekuja tuspendi, tufurahie penzi letu. Sasa nashangaa kwamba kuna mtu kanilipia huku, mimi simjui. Wewe Latifa ndo nani?
Kaka samahani, mimi mwenyewe Latifa simfahamu. Kalipia, kaondoka.
Hata mimi pia simfahamu wewe Latifa.
Unanichezea mchezo.
Baby. Naomba mchukue funguo yenu. Baby. Oh, mzee baba.
Brigedia. Bonge, bonge, bonge.
Naona mzee baba umekuja kunisimamia mlangoni kabisa. Sasa mzee wangu, kabla hujaanza kuongea chochote, mimi nakujua mpaka umekuja kusimama hapa, najua kabisa umekuja kuchukua pesa yako. Sasa mimi nakuomba mzee wangu, uchukue hata hii ya mwezi mmoja, alafu huyo miezi mingine mimi na wewe tutadaiana.
Kibonge, mimi hiyo pesa ya nini sasa?
Kwa nini sasa?
Bonge, kama ni kodi tayari umeshalipiwa.
Mzee, chukua pesa yako bwana.
Bonge, nipo serious, umeshalipiwa. Tena sio kodi ya mwezi huu tu, kodi ya miezi yote ambayo nilikuwa nakudai. Kibonge, umeshalipiwa. Kibonge, kuwa free bonge.
Nimelipiwa na nani?
Bonge, umeshalipiwa na Latifa.
Latifa? Latifa. Huyu Latifa ndo nani? Ile jina naanza kulisikia ni mara ya pili sasa. Huko nilipotoka nimesikia jina hilo la Latifa. Na kuja hapa nasikia jina la Latifa. Nahitaji kumjua huyu Latifa nani.
Bonge, achana masuala ya kujua kwa Latifa. Mimi nimekwambia ndo hivyo, umeshalipiwa na Latifa.
Okay. Hivi huyo Latifa ikoje?
Bonge, achana masuala ya kujua yukoje yukoje bonge. Wewe unataka kujua yukoje au unataka kitonga bonge? Bonge, wewe ni mbwa, umeshalipiwa na Latifa bonge.
Wewe unajua alipo?
Napajua.
Twende. Sasa bwana, chukua hela yako.
Haina shida bro, umeshalipiwa.
Tayari.
Nimelipiwa? Nimelipiwa na nani sasa?
Latifa.
Nilijua. Kibonge. Baba una bahati bwana Kibonge. Yaani baba, kuna watu wana six pack lakini hawapati hizo bahati. Bonge una kitambi lakini umekubaliwa na Latifa bonge. Bonge. Ila maisha ni magumu sana. Au nami nianze kula viporo niwe na kitambi labda nitapendwa. Tufanane bonge. Baba, tuingie kwa Latifa.
Mimi ninachojiuliza, huyu Latifa kamjuaje huyu bodaboda?
Unajaji jaji nini baba? Wewe si unataka kumuona Latifa? Tumeshafika hapa, Latifa yupo ndani. Una wasiwasi gani bonge? Twende.
Latifa.
Kitambi. Tumefika baba.
Niwasaidie nini?
Sisi ni wageni wa Latifa. Latifa alinikuta mimi Ustazi Makofia, akaniambia nije hapa na Kibonge nimlete mapema. Si ndio Kibonge? Kibonge. Mbwa Kibonge. Kwa hiyo tupo hapa tunamsubiri Latifa dada.
Subirini.
Kibonge. Tumefika baba.
Samahani bosi, kuna wageni wako.
Waambie waingie.
Ingieni.
Karibuni mkae.
Nimefika. Ni kitu gani ambacho unachokitaka kutoka kwangu?
Mtoto.
Mtoto?
Nataka mtoto. Na huyo mtoto nataka kuzaa na wewe.
Uzae na mimi?
Baba na wewe jiongeze, acha ujinga. Mtoto mzuri kashakwambia yule anataka kuzaa na wewe. Yaani kumpe mimba. Unahofia nini kumpa mimba mtoto tajiri yule? Ana mahela eh? Jumba kama hili. Au nimwambia nipende mimi. Dada cheupe. Mimi kwa majina naitwa Kicheche Sterling Makoti. Kikofia chekundu. Amrish Pool. Ukipenda niite TG Omoli. Rafiki yake na bonge kitambi. Kitambi. Dada, I love you, nakupenda. Bonge. Mbona nijibu anitaki? Dada, basi ameshakubali kibonge.
Okay. Sasa kwa nini unanifanyia yote haya?
Sitaki baba mwanangu aishi maisha magumu. Na ndio maana nafanya yote haya. Na kuanzia leo utaishi humu ndani. Nitakupa chochote unachokitaka.
Sasa mzee wangu, wewe ungeenda
Wapi?
nyumbani kwako.
Wapi?
Nyumbani kwako.
Nyumba gani? Wewe mpuzi ni mimi napiga hesabu ya kwanza ukaa wote hapa unaniambia niende kwangu wapi?
Mzee, wewe umechanganyikiwa.
Wewe ndio umechanganyikiwa mpuzi, ni kwa unaanza kuona unafanikiwa, unataka unitimue mimi. Kwa taarifa yako siondoki. Mpuzi, nitakufanyia mazingaombo hapa dada, sijui bonge ni upi. Ngoja.
Allah! Allah! Allah!
Dada, oti hapa bonge ni upi?
Wewe acha upumbavu bwana. Mambo gani ambayo unafanya? Wewe si una kwako.
Siondoki popote. Shemeji, siendi popote. Kwa majina naitwa Kicheche Chawa wa Bonge. Mbwa chawa.
Allah!
Pumbavu zangu.
Allah!
Baby. Mbona nimegonga sana afu mlango umefunga na ulienda wapi bila kuniambia?
Tajiri Bonge. Usihangaike kujibu baba. Matajiri huwaga wajibu jibu ovyo. Wewe kazi yako ni kuzungumza na Latifa. Mambo ya kujibu watu wa ovyo niachie mimi chawa wako. Mbwa chawa, ehe.
Baba mkwe huyo.
Baba mkwe wako nani? Koma wewe. Sina mkwe anarudia madela mimi. Mpuzi ni mimi mkwe wangu ni Latifa tajiri mihela. Mbwa Latifa.
Mbona sielewi kuna nini baba mkwe?
Bonge, huyu tuachane naye, sisi ni wa Latifa.
Latifa? Latifa ndo nani?
Mama, Latifa ni mke wa Bonge. Kibonge mtumbadi amepata goma tajiri linaitwa Latifa.
Baby, mbona sikuelewi?
Utaelewa mama, we hapa hatukutaki sasa hivi. Una 2000 hapo.
Sasa mimi hela natolewa wapi jamani? Sina hela. Yaani hapa nimekuja na bodaboda na kaondoka na nidai. Nitegemea nitamkuta baby anilipie.
Umeona Bonge, hatufai. Hatutaki maskini. Mbwa maskini, tunamtaka Latifa tajiri. Pumbavu zetu. Bonge, twende Bonge tajiri.
Baby.
Achana na mimi.
Sasa baby, nimekuja kwako mpenzi wangu alafu unaondoka unaniacha ndo nini?
Nimekuambia achana na mimi.
Baby. Baba mkwe, mbona sielewi?
Koma. Baba mkwe wako nani? Nitakuitia mwizi mimi. Majirani, kuna mwizi hapa mwenye mkorogo. Mbwa mkorogo.
Sasa mbona sielewi?
Usiniongee karibu, unanuka mdomo. Unanuka mdomo. Mdomo. Mdomo muunganika na mkorogo. Mbavu zako.
Ba mkwe.
Kwenda.
Sasa mnaenda wapi jamani?
Tunaenda kwa Latifa.
Ndio mnaniacha?
Koma.
Hii nyumba je?
Baki nayo mama.
Allah!
Mimi ni chawa Bonge.
Allah!
Mbwa chawa.
Asante.
Umependeza sana.
Unajua maisha hapa kidogo yamenifurahisha.
Na ninatamani siku zote niendelee kuwa na wewe. Unaenjoy kuwa na mimi?
Sana. Alafu baby, ulivyonyoa umezidi kuwa mzuri. Yaani unazidi kuwa handsome. Kila siku unanichanganya.
Asante.
Alafu guess what babe? Nimekununulia gari.
Gari? Acha masiara.
Tunajua kudrive.
Mama, mimi nitajifundisha kudrive. Hilo wala halina shida. Kibonge mwepesi anaenda kutamba mtaani kwamba ana gari. Kitu gari. Mama. Eh bwana, utanichanganya mimi. Niambie hilo gari liko wapi?
Shemeji. Mbwa shemeji. Hapo kwenye magari shemeji, nipe hata bajaji basi. Kibonge kitambi, mshawishi shemeji anipe hata pikipiki. Shemeji, wewe mbwa unijibu nitakutia konzi. Usiponipa pikipiki.
Baby, tuendelee na mada zetu sasa.
Kibonge, mimi ndo nimekuleta mjini unanifungia pazia mpuzi nini? We shemeji, nitamtorosha kibonge tuone utapata na nani huyo mtoto mbwa nini? Nyote ni mbwa, mbwa.
Sasa baby, mimi
Allah! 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 Yeah! Kwa majina naitwa Kicheche Kikofia, Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya, chawa wake na bonge, Kibonge kitambi.
Kicheche ndugu yangu, sasa hivi unazingua. Wewe ni mambo gani ya kunipiga makofi siku ile?
Baba, si unajua yale mambo nilikuwa nakutania bwana. Utapewaje gari peke yako? Sasa sikia, nina habari ya muhimu. Sikia. Ule demu ameshaanza kukupa magari. Sasa kinachoonekana yule ni tajiri tena ni mkubwa. Sikiliza, acha uzembe kibonge, utaishia kupata gari na mimi nipate bajaji, ubaki na kitambi chako yule demu wa kuachi. Twende kwa mganga. Tumloge yule mbwa. Mbwa Latifa, tumloge yule, tunamweka katikati. Mimi atakuwa anipa milioni 30, we milioni 10.
Aha.
Au unasemaje?
Unajua Kicheche, kuna mada nyingine ambazo unazileta huwa zinakuja na maana.
Kakubali ni hana akili.
Na hiki ambacho ulichokileta hapa cha kweli.
Yeah, tuende kumshughulikia, acha ujinga. Ndio nakwambia utabaki maskini na kitambi chako.
Wewe tuende, kwa maana huyu sehemu yote ninapokaa mimi lazima atokeze.
Nani?
Atatufumania sasa twende.
Najua kilichowaleta.
Nimemleta bonge aje kumfunga mwanamke wake.
Umefanikiwa baba, bila shaka. Naomba kiganja chako. Haiwezekani, haiwezekani! Hamwezi kumfunga huyu mtu. Huyu mwanamke ni hatari sana.
Ni hatari. Ni tajiri, ana majumba na magari. Si ndio bonge?
Huyu mwanamke ni jini.
Chini
Huyu binti ni jini, na amempenda huyu kijana, na nia na madhumuni ya kumpenda huyu, anataka amzalie mtoto. Akifanikiwa tu kupata mtoto na wewe, anaondoka. Watoto anawapeleka ujinini maisha yao yote, na akikupenda ataondoka na wewe mazima.
anaondoka na mimi.
Lakini kwa sasa hivi utaishi maisha mazuri sana.
Kwa sababu ana uwezo wa kukupa kila kitu katika maisha yako.
Ah, mimi sitaki bana. Mimi sitaki. Sitaki.
Kisa cha kuondoka siku huu ni nini?
Wewe sikiza Latifa. Sihitaji mazoea na wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Okay, unaenda wapi siku huu?
Unaniuliza hivyo kama nani? Wewe kama nani?
Kwani mimi tuna tatizo gani labda?
Haijalishi, yani kama tuna tatizo au hatuna tatizo. Haijalishi. Nitakaponyanyua miguu yangu hapa Latifa, sihitaji shobo ya aina yoyote na wewe. Mambo ya kwenda kunilipia vitu bila mimi kukuomba, achana navyo. Mimi ni mwanaume mpambanaji, nina uwezo wa kutafuta na nikapata pesa nikajilipia mwenyewe. Acha kuniharibia maisha. Nimekushtukia. Oya, twende. Uwezi kisheni. Oya.
Dada jini, mimi nipo tayari kuishi na wewe hata ukinipeleka kuzimu jini.
Kwa kicheche. Twende.
Uende na nani bonge, achana na mimi.
Kumbuka wewe ni jini.
Hata kama ni jini, mimi mwenyewe jini na upenda. Kuanzia leo naitwa jini kicheche kikofia. Amrish Puri.
Mzee wangu huyu atakupeleka ujinini, kumbuka.
Hata asiponipeleka nitaenda hata mwenyewe bonge. Usifuatilie maisha yangu, peleka tumbo getini, nitakupiga na viatu. Bonge toka. Jini, tumfukuze bonge. Bonge. Toka.
Allah.
Mbwa bonge.
Allah. Allah.